Nilikuwa naomba pesa ya chumvi.
Ha?
Pesa ya chumvi.
Chumvi.
Eh.
How much is salt?
10 bob.
Uko tu na akili mzuri unakuja kuniomba 10 bob ya chumvi.
Sasa bado unataka niombe nani?
Ha?
Unataka niombe nani pesa ya chumvi?
Unajisikia kweli? Lazima uombe pesa ya chumvi. Sio sasa leave alone mtu unaomba. Lazima uombe 10 bob ya chumvi.
So Baba Ryan, kama mimi ni housewife kwa hii nyumba, unataka nitoe pesa wapi?
Housewife in this day and age, what do you bring to the table? Unajua ni kitu moja kila mtu anaulizana. What do you bring to the table?
Baba Ryan, I brought my nyash na nikazaa watoto. Unataka mimi nifanye nini? Eh? Na kazi yako ni kunizalisha usiku na mchana, Baba Ryan. Unataka nifanye nini? Mimi mwenyewe sijakuwa empower, hujani empower hata wewe mwenyewe.
Mimi ni kuempower. Umegrow kwenu kutoka ukiwa mtoto mdogo. Baba yako alishindwa kukuempower. Mimi nikuja ni kuempower. 10 shillings ya chumvi unaomba mtu mzima mwenye amegrow from a child mpaka akakuwa adult.
Baba Ryan,
10 shillings ya chumvi. Ai!
Baba Ryan, nipike chakula bila salt.
So in case kitu nifanyikie, what happens?
So nipike chakula bila chumvi.
Because you can't even afford 10 shillings. If anything happens to me in this family, we crumble.
Baba Ryan, what you're supposed to ask is if anything happens to you, what is going to happen to your kids, not me.
No. Haya ndo kwa sababu tuko wawili. In case siko unafaa unatoa. Ndio maana tulishikana kubebana uzito. My friend.
Basi empower me as a woman.
Kama nikuempower aje? Kama baba yako hakukuempower, mimi nikuje nikuempower as your husband. Kitu baba yako alishindwa kufanya ukiwa mtoto mdogo, mimi nikuje nifanye ukiwa adult. My friend, unajisikiza?
So nipike chakula bila chumvi, si ndio? Sawa.
10 shillings. Chukua hata kijiko basi uende uuse kwa watu wa chuma upime kilo, upatiwe 10 bob. Hey, yeah, your father didn't empower you, so you want me to empower you? How? Samaki mkunje angali mbichi. Usakuwa samaki msee utavunjika ukikunjwa.